Karama ya mtu unaitambua kwa njia zifuatazo. Kuna njia nne za muhimu za kutambua karama.
Mhm.
Ya kwanza ni kutambua shauku iliyoko ndani yako.
Okay.
Shauku kwa lugha ya Kiingereza tunaita passion. Mara nyingi kitu ambacho unakipenda huwa ukijaribu kukifanyia tafiti zaidi, utagundua kwamba ndani yake una uwezo wa kukitenda vizuri kuliko watu wengine.
Ndio.
Kitu unachokipenda sana. Kwa mfano mimi ninapenda kuongea, lakini nilipokuwa nikifanya tafiti za kuweza kujua kwa nini mimi ni mwongeaji, nikagundua pia na uwezo wa kuhamasisha na kuweza kumfundisha mtu nikambadilisha.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini area nyingine nikagundua kwamba nina uwezo wa kumuongoza mtu kwa njia nyepesi, kwa sababu nina uwezo wa kurelate na watu kwa wepesi na kwa haraka.
Mm. Mm.
Kwa ukigundua kitu unachokipenda, ukatafiti ndani yake una uwezo gani wa kukifanya, utagundua kwamba una karama katika eneo fulani.
Mm.
Sasa kwa sababu ya ugumu wa maisha na mapresha, huwa mara nyingi watu wengi wameshakuwa wamepoteza hata hiyo test ya passion, hawajui hata kitu gani wanapenda.
Mhm.
Sasa kuna njia nyingine ambayo unaweza kaitumia kuweza kuidentify karama yako, ambayo ni rahisi kuliko hiyo ya kwanza, kama hiyo ya kwanza haijafanikiwa kwako, ambayo hii unaweza kuidentify, kutambua ni watu gani ambao wanakuinspire.
Mhm.
Kwa mfano, wewe ukiwa ni mtangazaji au una karama ya utangazaji, unakuta kwamba ukiwasikiliza watangazaji, ukisikia kipindi cha redio, kuna wakati unasikia ndani yako kama ningekuwa pale studio mimi ningefanya hivi.
Okay.
Yaani kuna kitu, kuna uwezo unaona kabisa ungeufanya kwa zaidi ya wale ambao wanafanya.
Mhm. Mm.
Ningekuwa pale mimi nafikiri kuna ubunifu ningeuleta, kipindi kikuwa kizuri zaidi.
Ndio.
Ile ni namna nyingine ya kutambua karama zako, kwa sababu kupitia wale watu wengine wanachofanya kitu ambacho kiko ndani yako, unakuwa provoked kuweza kureact. Kuna reaction ya kuwa provoked ndani yako.
Mhm.
Kwa angalia watu ambao wanakuvutia na angalia wanapokuvutia wewe ndani yako kinatokea kitu gani. Maana unabidi ujue kwamba either wewe una uwezo au wewe ni shabiki. Kwa sababu kuna mtu anaweza ni shabiki tu wa masuala ya radio, na kuna mtu ni shabiki na ni mtangazaji.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa kuna namna utaona uwezo katika lile eneo, na ukitambua hilo basi ujue ni uwezo wako.
Okay.
Mimi ni mwongeaji, si ndio?
Ndio.
Wanaweza kawa waongeaji wengine wanaongea katika masuala ya siasa.
Mm.
Kuna watu wanaweza kuongea katika masuala ya may say watumishi wa Mungu.
Ndio.
Lakini mimi niligundua kwamba napenda sana biashara.
Mhm.
Kwa nikagundua kwanza ili niweze kuwa naongea na nikaweza kuwasaidia watu, inabidi kwanza niweze kujifunza biashara.
Ndio.
Lakini nikiwaangalia wafanya biashara, akilini mwangu naona kabisa kuna mambo makubwa naweza kayafanya. Na kupitia hilo najifunza pia kwa wale watu ambao tunaelekeana au tunafanana katika namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini njia ya tatu ya kutambua karama yako ni kuweza kurudi nyuma katika historia yako ukiwa mdogo. Ulivyokuwa mtoto, kuna vitu ulikuwa unapenda kuvifanya.
Mhm.
Na unajua watoto ni malaika wanasema. Wako pure ndani yao.
Mm.
Wanafanya kile kitu ambacho kiko ndani yao bila kuangalia pressure ya mazingira au chochote kile. Kwa ukifuatilia vizuri katika mambo ulikuwa unafanya ukiwa mtoto, ulikuwa unapenda kufanya ukiwa mtoto, ndani ya yale mambo kuna maeneo ambayo Mungu amekupa karama ya kuweza kufanikiwa kutenda.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimepewa pesa kama shilingi 200 na baba yangu.
Mhm.
Ninapenda sana mimi kula miwa. Mimi napenda sana kula miwa.
Okay.
Sasa mpaka leo napenda kula miwa.
Mpaka sasa. Okay.
Sasa pamoja kwamba napenda miwa, lakini mimi ile 200 nikaenda kununua mua.
Mm.
Sikufikiria ule mua ni ule, pamoja kwamba naupenda.
Mm.
Nikakatakata vipande, nikataka kuuza.
Mm.
Nakumbuka baadaye mama yangu akawa ameuona nimeweka sehemu barabarani watu wananunua, akakasirika, akanyang'anya ile miwa, akaifungia ndani na lakini ilipaswa mama aelewe kwamba ndani yangu mimi kuna kitu ambacho ni biashara.
Mm.
Ndio maana licha ya kuwa napenda sana mua, huo mua naupenda sikuweza kuula, nikataka kuuza.
Mm.
Kwa zaidi ya kupenda mua, napenda biashara.
Okay. Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
So mtu akiweza kurifaa kule utotoni kwake alikuwa anapenda kitu gani, anaweza kaelewa eneo lake la biashara ni au eneo lake la karama ni lipi.
Mhm.
Na eneo la mwisho ambalo ni la muhimu kabisa, nafikiri karama aliyetupa ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Mhm.
Kwa maana hiyo, kama ukihitaji kujua karama yako, kama umeshindwa kujua kwa njia zingine zote, unamrejea yeye.
Okay.
Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa.
Mm.
Omba Mungu kujua kwamba karama yako ni nini. Ataweza kukupa nguvu ya kuweza kutambua, weza kupitia watumishi wake, weza kupitia maono, kupitia ndoto na vitu vingine. Lakini kama hiyo karama yake ndani yako imekufa, ataweza kuihuisha, ataweza kuitia nguvu tena ikaanza kufanya kazi, ili kwamba yale mafanikio na kusudi lako liweze kutimia.
Mm.